Geria betu banene baria baraja twaborie batwaririe.
Baada ya huduma kwa umma unaokadiriwa kuwa wa miaka 40, Balozi Francis Muthaura hii leo ameamua kulikunja jamvi la utumishi wa umma na kujitolea kujiunga na Baraza la Wazee la Wameru na taifa kwa jumla.
We thank God for that.
Muthaura alichagua kutoa tangazo hilo kwa umati wa watu na viongozi kutoka pembe zote za taifa, hususan wanaotoka katika eneo la Meru waliojiunga naye kutoa shukran baada ya kutupiliwa mbali kwa kesi iliyokuwa ikimwandama katika mahakama ya ICC.
I want to assure you, Honorable Kiraitu, and everybody here, I forgave them long ago.
Uamuzi huu hata hivyo haukuwa umetarajiwa na wengi, kwani kiongozi baada ya mwingine aliyezungumza katika hafla hii alirai Muthaura kurejeshewa wadhifa wake wa kuwa mkuu wa utumishi wa umma au wadhifa mwingine wenye uzito sawia.
From the very beginning, si tulisema this is a political case. It's a case without any legal foundation. It's a case which was manifestly ill-founded, but it had a political agenda.
Hata hivyo, Muthaura alitoa shukrani zake za dhati kwa makundi na watu binafsi ambao walisimama naye wakati huo mgumu ambapo alikumbana na mashtaka aliyotaja kuwa mazito sana.
My interest now is to do just that, support our leaders. I would not like to enter into a salaried, permanent public office now after 40 years.
Ni sherehe zilizonoga na sasa ni vipi Balozi Muthaura atakavyoendesha maisha yake baada ya kutupiliwa mbali kwa kesi dhidi ya mahakama ya jinai katika ICC. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, kaunti ya Meru.